Mbona siku hizi umebadilika? Zamani haukuwa hivyo. Hiyo ndo mada yetu ya leo. Karibu katika wasilisho letu. Wasosiolojia ni watu ambao wanatazama na kuchunguza mahusiano, hasa mahusiano ya mtu na mtu au watu zaidi ya mmoja kwenye vikundi. Na tunasema vikundi, kunakuwa na kikundi kama kunakuwa na mtu zaidi ya mmoja ambao wako kwenye wanakuwa kwenye mahusiano. Sasa kwa kutumia kanuni ya kubadilishana ambayo iligunduliwa katika miaka ya 60, inasaidia kueleza hatua ambazo mahusiano ama baina ya mtu na mtu au watu kwenye kikundi chao. Na kwa wasosiolojia kikundi ni mtu mmoja na watu wawili wanapokuwa pamoja. Kwa hiyo kuna mtu na rafiki yake, mtu na mkewe au na mume wake, au kikundi chochote watu wamejiunga pale. Tunaangalia kwa sababu kuna kitu tunakwenda kwenye kikundi ili ni mahusiano ambayo yanaleta kubadilishana. Unaweka na kupata, unatoa na kupata. Sasa kwa mujibu wa kanuni ya kubadilishana, mwanzoni mahusiano yanapoanza au mwanzoni watu wanapoanza mahusiano, kwa maana pale watu wanapoanza kuingia kwenye kikundi au na tumesema kikundi ni pamoja na mahusiano yetu ya kawaida ya mtu na mtu, marafiki na nini, sawa. Watu huwa hawaangalii gharama wanazotumia katika hayo mahusiano au katika huo urafiki wao au katika huo ushoga wao. Watatembeleana mara mbili tatu kwa nne, watapigiana simu kila dakika, wataulizana umekula au hujala, sawa, bila kujali bando linatumika. Kila mtu atafunga, ataweka mafuta, ataenda kumtembelea mwenzake hata kilomita 200 kila weekend ataenda. Sasa hilo ni jambo la kawaida, lakini mahusiano yanapoendelea zaidi huko mbele, kwa mujibu wa kanuni hii ya kubadilishana, wanachama walioko kwenye mahusiano, kwenye kikundi, na tumesema kikundi, tafadhali tunarudia, kikundi ni hata wanapokuwepo watu zaidi ya wawili, wanakuwepo watu kuanzia wawili ni kikundi, sawa. Wakizidi watatu, wakizidi wawili ni kikundi, wawe 200 ni kikundi. Kwa hiyo baadaye utaangalia hizo gharama. Mwanzoni unakuwa hujali, unaweza kuhudhuria vitu vyote, unaweza kutoa kila kitu, unaweza kufanya nini, vinakwenda. Kwa hiyo mwanzoni mwa mahusiano watu hawafikirii na kuzingatia gharama ya mali au ya muda inayotumika katika mahusiano. Kwa hiyo ni katika hatua ya kwanza. Kwa jinsi mahusiano muda unavyokwenda, watu wanaanza kufanya tathmini. Watu walioko kwenye kikundi, mahusiano yao, anaanza kufanya tathmini. Je, ninapata au sipati vya kutosha? Sawa? Je, mimi ninachotoa ni sawa na ninachopokea? Yaani hata kwenye simu, kama unapiga simu mara 10, Maana yake wewe unatoa mara 10, lakini wewe unapigiwa mara moja au mara mbili. Kwa na wewe unaanza kufanya tathmini. Na ile tathmini ina matokeo mawili yatatokea. Moja, kama unaona huwezi kuvunja wala kutoka kwenye hichi kikundi, sawa, au kwenye hayo mahusiano, basi utapunguza kulingana ili usipate hasara zaidi, usitumie zaidi. Kwa hiyo unafanya una kama ni tundu unaliziba kidogo ili kinachotoka kilingane na kile unachopokea, unachotoa kilingane na kile unachopokea. Lakini kama hali ikizidi zaidi, ukitoka kwenye kile kupunguza au kutathmini kupunguza ili kusawazisha, ili kupokea na kutoa kulingane, au na wewe uanze sasa kupokea zaidi kama mwenzako aliyekuwa na kupunja alivyokuwa anafanya, ili usipunjike zaidi. Lakini hali hiyo ikiendelea, ndo unafika mara unavunja mahusiano. Ndo maana kwenye utangulizi wetu tumesema, mbona sasa umebadilika? Mbona hukuwa hivi? Mbona hukuwa unafanya hivi? Ulikuwa unakuja kwenye vikao kila wakati, ulikuwa unanipigia simu mara 5 kwa siku, ulikuwa unanipigia jioni na mchana, ulikuwa unafanya nini na nini na nini na nini. Sio kwamba nia ya kuwa na mahusiano imekufa, hapana. Au sio kwamba nia ya kuwa kwenye kikundi imekufa, hapana. Isipokuwa anajaribu kufanya tathmini, sawa, ili alinganishe kutoa kama kunalingana na anachopata. Kama kutoa kwake, kama mmoja wapo alikuwa anatoa zaidi na mwingine anatoa kidogo, basi waende warau wakutane katikati, kila mtu asiwepo wa kumpunja mwenzake. Au kama yule aliyekuwa anapunja mwingine katika mahusiano, naye sasa aanze kuonja uchungu wa kupunjika. Kwa hili baadaye kama halitaweza kukubaliana, linaweza kafikia kwenye kuvunjika kwa kikundi. Na tumesema kikundi kinaweza kuwa cha watu wawili au zaidi ya watu wawili. Kwa hiyo nasikia kikundi chetu kilivunjika kwa sababu kuna mtu alikopa muda, anakopa vitu vyote vina nani. Sasa inakuwa ndio sababu hizo. Kwa hiyo hili jambo tunalolisema leo utaliona kwamba watu walishaliongelea muda mrefu sana kabla sisi hata hatujaanza kujitambua. Na sio wameliongelea tu kwa maneno, wameliongelea kwa kisayansi kabisa. Na tunasema ni sayansi kwa sababu iko kanuni ambayo inalieleza hilo jambo, kwa hiyo litakuwa hivi. Kwa hiyo si jambo geni kwamba tusishtuke sana tunapokuwa kwenye vikundi, kwamba tunaona mtu mienendo inabadilika. Kwa hiyo mwanzoni kile kikundi anachia huwa ni kikundi, mwanzoni pale wanakiita honeymoon stage, yani kikundi cha mwezi asali, sawa? Kwamba kila kitu unachotaka unapata, kila kitu unachotaka unapata. Yani hata kwenye kikundi kwamba kila mtu atakuja kwenye vikao vyote, lakini baadaye anaanza kusema jamani, wiki hii sitakuja, hata kama mnaweka faini, yuko tayari kulipa faini kuliko kuhudhuria siku zote, kwa sababu gharama za kuhudhuria kwenye kikundi zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko anachopata. Kwa baadaye mwisho anaweza kwenda mahali akasema, sasa mnajua jamani, vikao sasa tufanye mara 3 kwa mwaka badala ya mara moja kila mwezi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida ambalo haliwezi kusababisha, kama tunalielewa vizuri, haliwezi kusababisha sasa tunaanza kutiliana mashaka kwenye vikundi. Tunaona kama ni jambo la kawaida, ni jambo la ubinadamu ya kawaida, ni tabia iliyojulika. Sio tabia tu, ni kama kanuni ya asili. Sawa na kanuni inayosema mafuta ukiyachanganya na maji, mafuta yataelea juu ya maji. Sawa? Na hii kanuni inatusaidia kueleza kabisa kwamba kuna mabadiliko ya tabia yanayoweza kuonyesha sasa mahusiano yako kwenye hatua ya mwanzo ile ambayo ni honeymoon, na yanatuonyesha pia tabia ambazo zinaweza kuonekana Na huruka ambazo zinaonekana baada ya honeymoon kuisha. Sawa? Ndio maana kuna picha moja anasema, kuna katuni moja mtu anatengeneza, ukiona anasema midomo ina kazi mbili kwenye mahusiano. Mwanzoni itakuwa inapiga busu, lakini baadaye itakuwa inaleta malalamiko na manunguniko. Sawa? Lakini ni mdomo huo. Kwa hiyo tukiutegemea tutaelewa. Tutaelewa kwamba bado mtu ni yule yule aliyekuwa na mdomo akiutumia kupiga busu, ni huyo huyo anaye badala ya kupiga busu anakuambia sasa baba au mama, hapa kuna ada za watoto, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo yote hayo ni sehemu ya mahusiano. Kwa hiyo nisitusumbue, na sisi kama sosiolojia kazi yetu ni kufanya watu waelewe, wavielewe vitu, ikiwepo na mwenendo na huruka zinazotokea katika maisha yetu na mahusiano yetu ya kila siku. Na kitu ukishakielewa wala hataki kusumbui. Lakini kama usipokielewa utaona kabisa kwamba kinakusumbua. Nakushukuru kwa kusikiliza na kutazama wasilisho letu. Na niwaombe kwa Kiingereza cha Lafudhi ya Kikerewe, please don't forget to share, subscribe and comment. Asante sana.